Uvuvio halisi. Jambo la pili ambalo natamani ulione kwenye ile andiko. Halafu anasema wala hakujibu neno. Bwana Yesu hakumjibu neno lolote. Alafu wanafunzi wake ndio wakamwambia wakasema, Bwana, mwache aende zake maana anatupigia kelele. Natamani uone jambo fulani ambalo ni la kipekee sana kwenye huo mstari ambalo natamani ulione. Watu wengi, imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Natamani ushike hilo neno, kuwa na uhakika. Unapoamini maana yake hata kama sijashika hichi kitu, lakini najua kwenye ulimwengu wa roho kipo, nina hakika. Kwa ninachokifanya ni kukiitisha kutoka kwenye ulimwengu wa roho na kukileta kwenye ulimwengu wa mwili. Watu wote walioamini kwa hakika namna hiyo, ndio kuna watu wakachukua riski ya kutoboa dari ya watu kushuka chini, kwa sababu walikuwa wana hakika uponyaji huko chini. Mwae kujiuliza, wewe ungeanza kujiuliza, hivi nikitoboa alafu nafika alafu siponi, maana yake nitalipa na dari? Sio kama umewahi kujiuliza hiyo swali kwamba hao watu wameamua kwamba sisi tunaenda na wanasema hiyo dari sio ya kwao, ni dari ya mtu, wanasema tunatoboa. Umewahi kujiuliza kwamba nini ambacho kilifanya Yesu akaponya? Yesu aliangalia hao watu. Yaani hata ningekuwa mimi namponyea huko huko juu. Namponyea huko huko juu asimalize kutoboa dari ya watu. Maana naweza nikalipa mimi. Naambia pokea uponyaji, ingilieni mlangoni. Sio kama mnanielewa. Anasema hakumjibu chochote. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu fulani. Anaposema hakumjibu chochote, ninachopenda huyu mwanamke baada ya kutokujibiwa chochote aliendelea kuomba. Maana yake nini? Alikuwa ana uhakika kwamba huyu mtu aidha amejibu ama hajajibu. Kwanza amenisikia. Pili, ana uwezo. Alright. Hakumjibu chochote, lakini bado aliendelea kuomba. Maana yake nini? Bado aliendelea kuamini kwamba huyu ninayemuomba ana kila kitu ambacho nakihitaji. Swali muhimu ambalo natamani kuuliza, umefanya nini? Unajua ni rahisi sana kujithibitisha kwamba una imani pale inapopigwa nyimbo ya worship, alafu unaona moyo umedaka ghafla na machozi yameanza kutoka, ndio unaanza kujithibitisha kama wewe ni Mkristo. Lakini kuna wakati unakuja itapigwa worship ya kwanza, ya pili uko mkavu, ya tatu uko mkavu. What do you do? Unafanya nini ambapo hausikii sauti yake? Umewahi kupita kuna wakati kwenye ukame unaomba kabisa. What do you do wakati huo? Na huo wakati ndio kimsingi wewe unathibitisha mtu mwenye imani thabiti na mtu mwenye imani ya tia maji. Kwa sababu watu wengi wanatamani akisema baba kitu. Na ndio sababu unajua tumezalisha kizazi cha watu ambao they are not ready to fight. Yaani hata kwenye mahusiano tu mtu anaingia, yani anaingia tu. Mchungaji, mimi nimeona kila mtu aendelee na maisha yake. Unamuuliza vipi? Mtu mwenyewe usiku anipigii simu. Yani hanipigii simu. Yani he doesn't care. Nakwambia ukweli, nalikuwa kijana na sasa ni kijana ne sijawahi kuona. Unajua kuna wakati hizi movies kuna wakati unapita na kibegi chako, unaona kwenye movie ya Kihindi mtu amepita na kibegi pale, ametokea, alafu akakiangusha. Alipokiangusha kuna kijana akaja akamwangalia, akamwokotea, akampa. Alipompa akampa kile kibegi, alafu akaenda, ndio uchumba tayari. Na wewe unasubiria mchumba wa hivyo mwanangu, hata kuja kutokea kwenye maisha yako, hata kuja kutokea. Hiyo haipo, haipo, haipo. Na wewe ndio unasubiria mtu wa hivyo useme sasa ndio nimepata mtu sahihi kwenye maisha yangu. Yale ni maigizo, haipo kitu ya hivyo. Na ndio maana sasa watu wanakuwa walaini, anaona mbona huyu anifungulii mlango, anifanyie nini? Hapana, mtengeneze awe hivyo, mtengeneze kwenye maombi, mtengeneze kwenye maombi, mtengeneze kwa neno, mfanye awe hivyo. Usitake product, taka raw material ambayo utaitengeneza kuwa kitu ambacho Mungu amekikusudia kiwe, katika jina la Yesu Kristo. Hata utakapokuwa unaomba, unaomba kama maombi hayajibiwi, endelea kukaza, endelea kukaza, endelea kuita, endelea kuomba, endelea kuamini, endelea kumuitia Bwana bila kujali watu wanasemaje. Focus. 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 Focus.
Anasema Mathayo kwenye kitabu ile sura ya kwanza, anasema kitabu cha ukoo wa Yesu, anaanza kumtaja Ibrahimu, anakuja Yesu mwana wa Daudi, anataja, nikasema jana, anataja watu ambao walikuwa wana nguvu zinazofanana. Na no wonder Yesu alipokutana na huyu mwanamke, huyu mwanamke alikuwa sio mwanamke aliyekuja kumhudumia, lakini akaangalia, mbona huyu kama wa ukoo wetu? Huyu mama anamuita, angalia. Alafu anasema alipomuita hakumjibu kitu. Ambapo hakumjibu kitu, hawa watu wakasema, Bwana, hebu muache aende maana anatupigia kelele. Jambo la tatu naloipenda kwa huyu mama ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye she stayed focused. Alikuwa focused kwenye target. Ungekuwa ni wewe ungeanza kuwatolea povu hawa waliosema toka. Angeanza kusema, kwani nimewaita nyinyi? Mimi si nimemuita Yesu. Nimemuita Yesu kabisa. Mimi tena nimetaja na jina kabisa Yesu. Nyinyi kinawawasha nini? Nyinyi kinauma nini nikimuita Yesu? Lakini hakusema hivyo, yeye aliangalia kwamba mimi nina agenda na Yesu, na Yesu ndiye nataka aseme na mimi. Katika jina la Yesu Kristo hakutakuwa na mtoka povu lisilo na maana hapa kwa jina la Yesu. Vijana wa NVC, vijana wa Mwanza, vijana wa Iringa, wa Dar es Salaam, katika jina la Yesu Kristo, muda wa kutoka povu kwenye mitandao ya kijamii umeisha. Focus kwenye lengo lako, focus katika jina la Yesu. Wewe una shida na Yesu, angalia Yesu, achana kuangalia na hao watu wengine, watakutoa kwenye kusudi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, focus. Akasema mwache aende zake, alafu hakuwajibu kitu chochote. Yaani unapita kama uelewi ambacho kimeandika. Kuna watu inabidi tu wakitukana, wakicomment, wakiandika. Kuna watu hata mnavyo comment mnawapa mno kiki. Yaani ndio mnawatambulisha kwa ajili ya ujinga wao. Mimi nashangaga watu ikitoka video mbaya ndio mtu anashare, jamani kanisa linaenda wapi? Naambia wewe, mimi na video zangu za mafundisho hujawahi kushare hata moja. Linaenda wapi kanisa? Wewe ndio unaenda wapi? Wewe ndio unaenda wapi? Mimi kila Jumatatu naweka video. Kila Jumatatu naweka video. Haushei. Mtu akifanya nini unasema kanisa linaenda wapi? Kanisa linaenda mbinguni. Tuulize tunaoenda mbinguni. Tupo ambao tunaenda mbinguni na kanisa la Yesu Kristo. Wewe unaangalia, nipenda jana Pastor Winnie anasema, mimi huwa sipendi kushare. Iwe ni ya kweli, iwe si ya kweli. Sisi tuna mraba wetu Pastor Goodluck. Sisi tuna shamba letu, sisi tuna ukoo wetu, sisi tunatembea humu ndani. Pastor James labda akifanya kitu ambacho sitakielewa, nitamfuata inbox, nitamwambia kaka, kaka, kaka tuende hivi. Yeye atanifuata. Mimi nitatoka povu kwa ajili yake, sio kwa ajili tu ya mtu mwingine. Anatupigia kelele, mwache aende. Alafu mama akapoteza. Angalia alipopoteza, ndio Biblia inasema sasa Yesu akamjibu sasa neno. Finally, baada ya imani yake kuwa kubwa, baada ya kuomba anaita Yesu asemi kitu. Baada ya anaita anafanya, nipelekee ule mstari unaofuata. Baada anaenda anaita, hatimaye Yesu akaangalia, akaanza kuhisi huyu mtu ambaye nimekutana naye ndio huyu nilisema kwenye Mathayo 6 kwamba je, nikirudi ulimwengu nitaikuta imani ya namna hii? Maanake kumbe there is kind of faith ambayo Mungu anaitafuta ili aipe majibu. Iko aina ya imani ambayo Mungu anaitafuta ili aipe majibu. Toka enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio wanafanyaje? Wanauchukua.